Hapa ni dakika 15.
Hapana, hiyo mitoni. Mvua ikinyesha.
My daughter, my wife.
Hi, how are you?
Mambo.
Naitwa Sifuna. Hi, what's your name?
Jana ilikuwa tarehe 7, kulikuwa na ndoa ya ODM na UDA kabla baba atuache, na tuliambiwa ya kwamba hii ndoa by tarehe 7 March, tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na 10 point agenda ambayo itakuwa imefanywa hapa nchini Kenya, na tuliambiwa by tarehe 7 March corruption itaisha Kenya. Iliisha haijaisha?
Ndio imeanza mpya.
Iliisha haijaisha? Tuliambiwa ya kwamba wamama wetu, vijana wetu watapata kazi. Wamepata kazi hawajapata? Wamepata kazi hawajapata? Tuliambiwa ya kwamba tarehe 7 Machi jana, tuliambiwa ya kwamba abduction itakuwa imekoma. Imekoma haijakoma? Tuliambiwa ya kwamba polisi wataruhusu watu kufanya mambo zao za kuassemble, kufanya rallies, peaceful rallies. Inapigwa tear gas haipigwi? Wanatuma goons hawatumi? Wanaua vijana hawaui? Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure? Bure sio bure? Kwa hivyo hiyo ndoa ya 10 point agenda iliisha jana. Kwa places zingine tena hapa nchini Kenya kumekuwa na shida. Kumekuwa na shida ya mafuriko, kumekuwa na flooding na watu wamekufa sana. Kule Nairobi kumekuwa na over 23 people ambao wamekufa. Wamekufa kwa sababu ya floods. Na hii floods nilikuwa naona watu wengine wakisema ya kwamba ati hakuna jinsi ambavyo tunaweza control mambo ya mvua, which is true, ni ukweli, hatuwezi control mambo ya mvua, lakini kama kiongozi unaweza weka mikakati ya kucontrol jinsi ambavyo hiyo maji ya mvua inakimbia ili isiue watu. Kwa hivyo hii flooding inafanyika kule Nairobi ni poor leadership, ni uongozi isiyo bora, ni uongozi mbaya, kwa sababu kama kungekuwa na uongozi halisi kule Nairobi, hiyo flood tungeitengenezea drainage system nzuri sana. Zile rivers ambazo ziko Nairobi, River Nairobi, River Mathare, River Ngong, hizo rivers tatu by now tungeshazi dig deeper na tungezi expand, hii maji yote ingekuwa inakimbia pale. Si hiyo ni ukweli? Kwa hivyo nilisikia gavana wa Nairobi akisema ya kwamba ataleta ndovu anywe zile maji. Jamani, huyo ni mpuzi, si mpuzi?
Sakaja must go. Pussy.
Bishop, watu kama hao ni mshenzi, sio mshenzi? Si ni ukweli? Jambo jingine, kesho.
Kila mahali ni shida, kila mahali. Mimi nikishikilia ile msimamo wa Baba Raila Odinga napata shida mingi sana. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga. Ukitaka kuextend, enda uchukue signature huko kama utapata. Kwa hivyo jana ilitakiwa hiyo kamati ambayo inaongozwa na Agnes Zani watoe ripoti kwa nchi nzima, sio kwa viongozi. Baba alisema watoe ripoti jana. Hata baada ya kushindwa kufanya kazi ya hiyo mkataba, bado wanaendelea kumkosea baba heshima. Alisema watoe ripoti tarehe 7, wamegeuza wanasema watatoa Tuesday. Nani aliwaambia hiyo maneno? Si ni kumkosea baba heshima? Hiyo mkataba ilikuwa inasema kufikia jana, hiyo kamati inafaa kutupatia as a country a framework for the implementation of the two-thirds gender rule. Watuambie ni njia zipi tutatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tuna celebrate leo pia wanapata nafasi za uongozi. Mpaka jana hakuna framework wametupatia. Watakuja Tuesday na hadithi zao. Sisi hatutaki hadithi, tunataka mtuonyeshe framework. Tulisema kwamba baada ya kutia sahihi hiyo mkataba mwaka uliopita, mambo ya kushika vijana kiholela, mambo ya kuua vijana itaisha. Kuanzia siku tulitia hiyo mkataba mpaka jana ambayo hiyo mkataba imeisha, Zaidi ya vijana 20 wameuawa na hii serikali. Moyo wangu ukiwa mzito sana, mwenye kujawa na majonzi, kwa sababu sisi kama viongozi kule Nairobi tunaomboleza. Tumepoteza watu zaidi ya 20 hapo jana. Tunaambiwa kufikia sasa watu wote ambao wamepoteza maisha yao ni zaidi ya 30 Kenya mzima. Nataka mtuombee kule Nairobi, maanake tunahitaji hayo maombi kwa familia zote ambazo wameathirika na haya mafuriko. Naomba hizo mic nyingine zizimwe ndio kusikuwe na hiyo feedback tafadhali. Tunasema kama viongozi wa Nairobi tumesikitishwa sana na matukio ya hapo jana ya kwamba tumeweza kupoteza maisha ya watu wengi kwa sababu ya mafuriko pale Nairobi. Na ni kitu ambacho ni cha kuvunja moyo sana, kwa sababu uongozi mzima wa taifa unajua mvua unyeshe. Si watu wanajua mvua huwa inanyesha. Serikali yenyewe ndiyo ilituambia kutakuwa na mvua kali hapo jana, lakini hawakuchukua hatua zozote za kuhakikisha kwamba hakutatokea maafa pale Nairobi. Kwa hivyo sisi kitu ambacho tunataka kujua kama viongozi wa Nairobi, tunataka uwajibikaji, tujue ni viongozi wa gani, ni wale professionals wa gani ambao walizembea kazini mpaka barabara zetu maji haiwezi kupita. Wanataka tuambiwe ni kina nani walilala kazini mpaka tukapelekea kupoteza watu zaidi ya 20 pale Nairobi. Mambo ya kuongea tu na kupeleka pakiti moja ya unga, it is not going to be enough this time round. We want to be told who are the professionals who are responsible for the failures that have ensured that Nairobi has no drainage. Na kwa saa hii nyinyi kina mama mmezaa watoto wameenda shule, ni mainjinia, wapewe nafasi wafanye mfumo mpya wa drainage pale Nairobi, kwa sababu ukiangalia wananyima qualified professionals nafasi, wanaweka watu yao hapo wanalalia kazi. Tunataka waondolewe wale wamelalia kazi, vijana ambao wanaweza chora map ya vile maji inaweza tembea, wapewe nafasi wafanye hiyo kazi. Kila mahali ni shida, kila mahali. Mimi nikishikilia ile msimamo wa Baba Raila Odinga napata shida mingi sana. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga. Ukitaka kuextend, enda uchukue signature huko kama utapata. Kwa hivyo jana ilitakiwa hiyo kamati ambayo inaongozwa na Agnes Zani watoe ripoti kwa nchi nzima, sio kwa viongozi. Baba alisema watoe ripoti jana. Hata baada ya kushindwa kufanya kazi ya hiyo mkataba, bado wanaendelea kumkosea baba heshima. Alisema watoe ripoti tarehe 7, wamegeuza wanasema watatoa Tuesday. Nani aliwaambia hiyo maneno? Si ni kumkosea baba heshima? Hiyo mkataba ilikuwa inasema kufikia jana, hiyo kamati inafaa kutupatia as a country a framework for the implementation of the two-thirds gender rule. Watuambie ni njia zipi tutatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tuna celebrate leo pia wanapata nafasi za uongozi. Mpaka jana hakuna framework wametupatia. Watakuja Tuesday na hadithi zao. Sisi hatutaki hadithi, tunataka mtuonyeshe framework. Tulisema kwamba baada ya kutia sahihi hiyo mkataba mwaka uliopita, mambo ya kushika vijana kiholela, mambo ya kuua vijana itaisha. Kuanzia siku tulitia hiyo mkataba mpaka jana ambayo hiyo mkataba imeisha, zaidi ya vijana 20 wameuawa na hii serikali.
Na nataka kusema Mheshimiwa Ruto, tunaongea kwa sababu tunajua shida ile iko kwa nchi yetu, na kwa sababu tunataka 2027 tunataka kutoa kwa uongozi, tutahakikisha kwamba tuko na ajenda moja na tuko pamoja na tunawaza mawazo inakaribiana. Hata wakisema wanaanza kusema oh, kwani Sifuna mwisho atafika wapi? Sifuna si mjinga, anajua mahali anaelekea. Hata wakiongea kwani Sifuna, kwani kina Babu wakishikana Kalonzo Musyoka kuna shida? Kwa hivyo wasituletee.
Ati hawa wanajisumbua. Hatujisumbui. It is the duty, cardinal duty of our generation. Hiyo ndio tuko nayo. Na mimi nimeambia Sifuna, Babu na wengine, hawa watu wanaitwa Gen Z na hawa wengine wanaitwa Gen Alpha. Sifuna, we are the last generation to change this country democratically. We are the last generation kubadilisha hii nchi democratically. Tukikosa kubadilisha hii nchi democratically, Gen Z will do a revolution. Wametupa nafasi na wanatuangalia. Tusipobadilisha hii nchi kupitia democracy, hawa watoto watavunja hii Hii katiba wataitupilia mbali na watabadilisha hii nchi kimabavu.
Kusini kwa mashariki, Mheshimiwa Babu Owino.
Haya, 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 vijana ria, vijana ra, wazee tidim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, bwana wewe ni mama unapiga mwe. Sawa sawa, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Siku ya leo tunataka tuambie watu wa Mukuyuni, leo tumefika hapa Mukuyuni. Nataka niwaelezee kitu. Hii serikali ilipokuwa ikitaka uongozi, walikuja kwenyu, walikuja hawakukuja, na wakaongea vizuri, hawakuongea vizuri. Walisema elimu itakuwa bure, ni bure sio bure? Walisema matibabu itakuwa bure, ni bure sio bure? Walisema vijana watapewa kazi. Mko na kazi siku ya leo? Wangapi wako na kazi hapa nione kwa mkono? Wangapi hawana kazi hapa nione kwa mkono? Mimi najua hapa Mukuyuni kijana hana pesa, mama hana pesa, kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu serikali iliwaambia nawapatia kazi na hawakuwapatia kazi. Kwa hivyo, ili tuondoe hii serikali, tunataka maandamano. Ili kazi ikuje maandamano. Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini iliwapatia multi-party system? Ni nini iliwapatia katiba mpya? Ni nini ilifanya Ruto asiongeze ushuru? Ni nini ilifanya Gen Z wafaulu? Ni nini ilipatia Mbadi kazi? Ni nini ilipatia Wandayi kazi? Ni nini itakupatia kazi? Ni nini itasaidia wamama? Ni nini itakupatia matibabu ya bure? Ni nini itafanya pesa ya elimu itoke? Kwa hivyo maandamano mzuri mbaya, maandamano mzuri mbaya. Wacha nione kwa mikono watu ambao wanasema maandamano. Jambo la pili, saa hizi tunaenda uchaguzi. Saa hizi tunataka vijana wachukue kura. Saa hizi usisimame hapa na useme ya kwamba unataka serikali itoke na wewe mwenyewe hauna risasi ya kutoa serikali mkononi. Na risasi ya kutoa serikali hii mbovu ni kura yako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mimi nikiwa hapa tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saba, bila babu ta, bila babu ta, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba. Ati saa hizi ndio wanatuambia ya kwamba Wakamba ni wabaya. Wakamba mlianza kuwa mbaya siku gani? Wakamba mlianza kuwa wabaya siku gani? Mlipigia kura, mlipigia Raila Amolo Odinga kura mwaka wa 2013. Mlipiga mkupiga? Mkapiga 2017, mlipiga mkupiga? Mkapiga 2022, mlipiga mkupiga? Kwa hivyo Wakamba wabaya wazuri, Wakamba wabaya wazuri. Sasa tunasema ya kwamba ili hii serikali itoke, wewe kama Mkenya lazima uchukue kitambulisho na lazima uchukue kura. Tunaelewana vizuri? La mwisho, pale Nairobi tumekuwa na shida ya flooding, maji imeua watu, na kwa nchi pia nzima kuna mahali ambapo maji imeua watu. Kule Nairobi tuna gavana ambaye ni ovu sana. Gavana anatuambia ya kwamba ataleta ndoo